Now, farmers in Kenya's North Rift are set for relief after drought disrupted maize production during the planting season. In Uasin Gishu, farmers are welcoming the government's move to lower the cost of farm inputs, but they are also raising concerns over the possibility of unscrupulous traders exploiting the subsidy. Now, with many households relying on farming for both food and income, farmers say effective distribution of the subsidized inputs will be key to restoring production and cushioning the country against food shortages.
Juu mahindi ishaharibika, those are bygones. Tunataka sasa kurudi kwa ukulima, tunataka kurudi kwa shamba. So the subsidy na mbolea na support from the president for the farmers.
Kupunguza hiyo bei from 2500 to 2000, hiyo 500 hiyo inasaidia, na pia kwa upande ya mbegu.
Kulingana na hali ambayo wakulima wameipitia, ile changamoto ambayo wakulima wengi walienda wakachukua mikopo, wakaenda wakanunua pembejeo na wakaingiza katika ardhi wakingoja ya kwamba kufikia mwezi huu labda watu wa kwanza walikuwa washaanza kuvuna.
Tunawaonya makateli wasiichukulie nafasi hii ya kupunguzwa mbegu na mbolea, wao wakaichukulia ni nafasi ya kufanya biashara na kuwanyanyasa wakulima.